Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati An-Naziat, na jana tulisimama katika ayat za kuanzia 27 mpaka aya ya 33, 32, 33. Napitia mbio mbio hizi kabla tujaendelea na aya zinazofuatia insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. Naam. Jana tulielezea kwa urefu jana na juzi kuhusu kipande hichi cha aya 27, a antum ashaddu khalqan am as-samaa. Mwenyezi Mungu anamvuta yule mwenye kupinga kufufuliwa kama ni jambo la mustahili, haiwezekani, kumfahamisha amka baba, yaliyofanywa makubwa sana kulinganisha na hilo jambo dogo kabisa. Jitazameni nafsi zenu, jitazameni maumbile ya mbingu. Antum ashaddu khalqan, kitu gani kilichokuwa kigumu kwa kuumbwa? Kwa binadamu vipande vya nyama tu, kipande cha moyo hicho unachokitegemea, kipande cha nyama, moyo unaotegemea kwa kupiga kwake, ikisita khalas umekwisha. Basi utizame miujiza, jitizame. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupigia mifano kuanzia katika nafsi zetu, nafsi yako, ndani yako, yale mambo unayohisi kwa kiakili, kwa moyo wako, mishipa yako ya nini, nafsi ya hisia inakufanya uhisi mambo madogo madogo chungu zima, hata alikuwa karibu yako hawezi kuhisi. Mpigo wa moyo, maumivu, mambo madogo madogo kidogo, ikhtilafu ikitokezea tu katika mwili ushahisi, ukimbilia mbio kwa madaktari na kwenda kutafuta dawa. Cha ndani yako, wa fi anfusikum afala tubsirun. Halafu tazama maumbile yaliyokuwa nje yako, yote unayaona. Nenda macho yako yapae angani huko juu kabisa katika space, utizame namna ulimwengu ulivyoumbwa. Halafu wewe unasema Mwenyezi Mungu anashindwa kufufua? Antum ashaddu khalqan am samaa. Tena akasema banaha. Hii kauli banaha imetoka kwenye khalaqaha wa jaalaha, yote pembeni ikawekwa kama banaha, na mtakuja kugundua namna gani mbingu ilivyojengeka. Naam, rafa samkaha fasawaha, akainua kimo chake na akaitengeneza vizuri kwa mapambo na kutengeneza bila kuwa na nini na uharibifu wote au kutosimama, jambo lolote lisiende katika njia zake, kila kitu sawaha. Na hapa kasema rafa samkaha fasawaha, akaitengeneza vizuri na akaipamba vizuri. Waghtasha lailaha wa akhraja duhaha, akajalia mbingu hii usiku wake na mchana wake kama tulivyoelezea. Akautia giza usiku wake na akautokeza mchana wake. Halafu baada yote haya anakurejesha kwenye ardhi yako. Wal ardha baada dhalika dahaha, na ardhi baada hapo, maa dhalika, pamoja na hayo, yani baada dhalika mushi bimaana baada, baadaye, kwamba imeanza hii kama hii, la, lakini hapa almaqsud kama qala akthar almufassirun kwamba hapa wal ardha baada dhalika maa dhalika dahaha, na tumesema dahwi, dahwu hii dahwu dahaha, kwa maana Imefasiriwa na aya zinazofuatia, akhraja minha maaha wa mar'aha waljibala arsaha. Hii ndio maana dahu kama walivyosema wengi. Na Mwenyezi Mungu ameitengeneza hii ardhi kwa ajili ya sisi tuweze kuishi, iwe mataa lakum wa lian'amikum, ni binadamu, iwe nini kwa nafuu yenu na mifugo yenu, na mpate kutumia. Adahu, baadhi ya mufasirini kama tulivyoeleza jana wamesema ile shepu ya ardhi yenyewe ilivyokaa, sio mpira kamili uliozunguka duara, spherical, lakini juu umefanya bapa kidogo na chini katika nini north axis na south axis, katika nini sehemu ya juu kabisa ndio naita kwa Kiarabu wanasema mufaltaha, mufaltaha. Kwa hivyo hii shape ya mufaltaha ndio maana yake dahu al-ardh. Wengi wameeleza hivyo, lakini pia ikiwa hiyo pia inaita maana hiyo, na ikiwa maana kwamba dahaha bimaana akhraja minha maaha wa mar'aha, akatoa ndani yake maji yake na malisho yake maji yake, maji ya bahari, maji ya mito, maji ya kisima, maji ya chemchemu, maji ya maziwa, Lake Victoria na vingine na vingine na mfano wake, tele vidimbwi vidimbwi, maji spring water, kila aina ya maji yanatoka, ikiwa matamu, ikiwa maji yasiokuwa na testi yoyote, haya yote haya maji machungu, maji. Subhanak ya Rabb, umetutengenezea ardhi yetu kwa kutoa maji ndani yake, na maji haya yanakwenda ili yasibakie mpaka kama kuna kitu kuharibika kama vinavyoharibika vingine, kajalia maji haya siku zote yanakuwa yanajadidiwa, yanarenew, yanapiga jua, yanapaa juu, yanakuwa mawingu, yanateremka mvua, unapata fresh water, maji masafi yanakwenda chini ya ardhi, yanakuwa reserve, yanakaa ndo hazina makhzan, store yetu ya kupata maji tukichimba nini visima na kupata maji kwa matumizi yetu. Mataa lakum wa lian'amikum. Kwa nini kutolewa? Akhraja minha min al-ardh, akhraja minha maaha, maji yake, wa mar'aha, na malisho yake. Ukitazama maana moja kwamba mar'a ni majani kwa ajili ya uchungaji wa wanyama, kwa ajili ya mar'a na rai alghanam, mchungaji wa wanyama. Mar'a sehemu yani pastures, pastures sehemu za nini za ardhi ambazo unapata nini kula wanyama wake anawafuga wanyama wake anao. Kwa hivyo rai alghanam, halafu rai bimaana nini? Yar'a, anachunga, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja anabeba jukumu la nini la raia wake. Yani ukapata neno raia, rai yar'a alghanam wa yar'a alinsan. Hapa ukitazama masala ya neno kwamba mar'aha, ma pahala ambapo hupatikana kwenye rai, yani nini nakusudia nini? Kila aina, in a broader sense, kwa maana ukubwa zaidi, mar'a inakuwa kila aina mti au majani au chochote kinachoota katika mti. Mar'aha, matunda, mizizi, nafaka, mboga mboga, majani majani, miti mikubwa midogo, wanajmu washajar. Anajmu miti midogo midogo tu inachomoka basi ikaishia pale pale chini. Washajara mti mrefu una trunk, una kila kitu, vigogo. Kwa hivyo mar'aha, mufassirini wanasema kwamba kila chenye kuota katika ardhi mar'aha, akhraja minha maaha wa mar'aha. Dalil mataan lakum, hiyo nafuu kwenu, mpate nini? Mpate kitu cha kuendesheni maisha yenu. Mataan lakum, na si nyinyi tu, wali an'amikum. An'amikum ukichukua maana ndogo ya maraa, majani na nini na hashish na ukienda mataan lakum, lakum ndo kwa hivyo nini, miti na kila kitu inaingia katika kauli mar'a. Mataan lakum wa lian'amikum.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupa sisi mataa, mataa, mutaa. Neno maana moja kwanza nini? Ni kwamba ni ile starehe unaipata, ukapata chakula chako na maji yako, ukapata ukapumzika, umeshapata mataa, au sio? Maisha yako unavyoishi kwa nafuu na wepesi ndio mataa, eh? Ndio akasema zawaji muta ndoa ya nini? Ya starehe, eh? Ndoa rasmi kwamba ni muta katika dini ya Uislamu imesharahishwa, alafu ikazuiliwa, eh? Na aliposema wama alhayatu dunya wama hayatu dunya ila nini, mataa alghurur, mataa starehe ya kila aina, lakini ya udanganyifu, alghurur. Unaona uko starehe, kumbe mwisho unashtukia imekupeleka kwenye moto baadaye. Kwa hivyo mataa lakum hapa bimaana ili iwe nafuu kwenu kwa ajili ya vyakula vyenu na wanyama wenu, ili muweze kuishi miaka mlioandikiwa kuishi, alafu kisha kwenye ulimwengu mwingine tena. Mataa lakum wa lian'amikum, na neema kubwa Mwenyezi Mungu amekupa neema vitu vyote hivi, ameumba wanyama, khalaqa al-an'am laka, kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwapanda, kwa ajili ya kubeba mizigo yako. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi, lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus. Mnabeba wanyama wenu wanakubebeni, mnabeba mizigo yenu ila kwenda katika miji ambayo kama mnakwenda bila nyama basi msingeweza kufika ila kwa tabu na shida, ila bishiqqi al-anfus, kwa mashaka na tabu, na nafsi zenu zingelichoka, lakini mnabeba wanyama wenu, mnakusaidieni katika ni tahmil athqalakum, vinakuhudumieni katika mashamba na kuhudumieni katika kila aina huduma, alafu baada yote haya mnapata faida chungu zima ndani yake. Mnapata vyakula, mnachukua kutoka kwa wanyama, mnachukua mayai, mnachukua maziwa, mnatengeza samli, mnapata ngozi, nywele, manyoya, sufi. Haya yote haya yanakusaidieni katika maisha yenu. Haya vyote vyakula hivi, wadhallalnaha lahum, tumewadhalilishia wanyama waweze kuwa under their control, wana control. Wadhallalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, tukawadhalilisha wanyama hawa kutii amri za binadamu. Kwa hivyo ndani yao, katika hao mnawapanda na wengine mnakula. Walahum fiha manafiu kathira, na kutokana na wanyama hawa manufaa nyingi sana, ndo hayo yote mnapata, eh? Na hiyo yote kwa ajili ya mataa lakum wa lian'amikum, an'amikum, wanyama hoa, wanyama wote ambao mnapata faida nao. Lakini hii kuwadhalilisha wanyama, binadamu ukienda mbali zaidi hataki hapo tu, akasamia kwa control wanyama wengine, tembo na simba na wanyama hao, na kuamrisha kaa, inua mguu, weka chini, ruka kwenye, wanafanya ringi hivi, ruka katika circus tunaona, Na wanyama wana, hebu utaona mtu kakaa na misimba chungu zima au michui minene minene, anakaa anacheza nao, anamwamrisha panda juu ya meza hii, shuka nini. Subhanallah. Na hii maana dhallalnaha lahum, tumewadhalilisha wanyama. Mtoto mdogo anakaa anamwambia ngamia kaa kitako, anakaa alafu anampandia, ainuka, anampiga, hanenda, anapigwa ngamia, anakwenda resi. Sasa anaendeshwa na mafarasi, tapa papa, anapigwa, anakwenda spidi kweli kweli katika mashindano ya ngamia, mashindano ya farasi, hata mashindano ya mbwa sasa. Na subhanallah, binadamu anaweza kumcontrol mtoto mdogo, anamkamua ng'ombe atakavyo maziwa na anatii, anakaa. Hii dalili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anaposema mataa lakum wa lian'amikum, hiyo mataa kwa nyote, mtizame, atakuzingatiwa haya. Halafu mtu anakataa kwamba hakuna Mungu, hakuna kufufuliwa, hakuna nini, hatari. Iko haya yote mnakataa. Antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Haya yote yalitajwa katika hii, na halafu kwamba haya yote, hebu tazameni, zingatieni jamaa.
Vipi mnakataa nyie kwamba mtafufuliwa? Mnasema la, hakuna kufufuliwa, mtakishakufa kesha. Unakataa eh? Basi faidha jaat tammatu lkubra, hapo ndo mtapojua, kataeni tu. Faidha jaat tammatu lkubra, itapokuja hiyo tamma lkubra, hiyo atamatu lkubra itakapofika hiyo balaa kubwa, atamma alkubra aldahiya min aldawahi almasaib. Atama hajatosha tu basi na alkubra bado, hiyo tama peke yake kubwa lakini tena alkubra bado eh? Faarahu alayata alkubra, atamatu alkubra. Tazama relation hapo eh? Alkubra wa kubra kwa Firaun, yeye anaona ile kubwa, kaonyeshwa ayat alkubra, lakini la, kuna tama alkubra bado zaidi, balaa kubwa. Na tama ni katika majina ya yaum alqiyama, alqiyama walwaqia walqari'a والصاخة والغاشية والصاخة ونين tena الطامة الكبرى. الطامة katika asmaa yaum alqiyama walikuwa wanasema yaquluna aina lamarduduna fi lhafira idha kunna idhaman nakhira, tutafufuliwa kweli baada ya shakwa mafupa yalikusharibika. Akaambiwa fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, fa idha hum bisahira, utashtukia wako katika ardhi ya mahshar. Ukelele mmoja utapopigwa sasa ndio hapa fa idha jaat at-tammatul kubra. Lazima uunganishe hizi ayat eh. Fa idha jaat at-tammatul kubra, itapokuja ikafika ili balaa kubwa at-tamma. Na fa idha jaat at-tammatul kubra imekuja baada ya haya. Baada tazameni namna gani Mwenyezi Mungu alipoinua mbingu akafanya kila kitu katika ardhi hii kwa kukutengezeni muweze kuishi ndani yake. Mmeumbwa kwa ajili ya kuishi ardhi hii, na katika haya yote na mtihani mmepewa. Kwa hiyo maisha ya binadamu kwa kuumbwa ardhi ilivyo kama ilivyo na kutiliwa vitu anavyohitajia katika maisha yake, na ili maisha ya binadamu katika ardhi hii yapambike vizuri, aweze kuishi kwa raha yake na bila tabu, kawasababishia kila sababu, kawawekea kila sababu ya kuweza kuishi kwa raha. Mataalakum taib, simetengeneza kila kitu katika ardhi hii. Taib, sasa baada ya kuisha kumaliza wakati wako uliowekewa, mtafanya nini baadaye? Kukutazameni katika muda mtakaoishi katika amali zenu mtafanya vipi? Kwa sababu fa idha jaat tamatu kubra, mambo mengine baadaye yale ulioyachuma kule ndio utafuatia huku. Tayib, kuna nini fa idha jaat tamatu kubra? Siku hiyo yauma yatadhakkaru insanu ma saa, itapokuja tamatu kubra, hapo ndio atapokumbuka binadamu kwa yote aliyofanya. Asli ya neno tama, tama yani kama kufurika kwa wingi, ikafichika isionekane. Wanasema albir matmum, kisima kinajaa maji mpaka juu, au bahari imejaa maji sana. Inaweza kuleta maana madfuna, kufunikika, na inaweza kwa nini ikaleta maana maghmura, ya nini, kuzama. Na neno gharqa wa nini tama, tagha, kupindukia mipaka katika jambo, na tagha nayo wallahi ingelisema tama peke yake ingelitosha. Na katika majina yote ya Yaumul Qiyama tama ndo kubwa lao, alafu tena jina al-kubra bado kwa sababu ndani farau al-ayat al-kubra na tama al-kubra, na asli ya tama ni balaa kubwa inayotokezea na hapa ingelitosha hata peke yake tama, sio? Lakini kubra ku magnify it, kuonesha ni kubwa zaidi. Kwa hivyo ukubwa huu kitisho chote, hiyo ibra kwa kweli, liman yakhsha, hiyo ibra. Taib, fa idha jaat at-tamatu al-kubra Siku hiyo mata tati tammatul kubra, siku gani itakuwa? Siku gani itakuwa? Yauma yatadhakkaru insanu ma saa, siku atapokumbuka binadamu amali zake zote alizozifanya, atakumbuka aliyofanya yote. Siku gani itakuwa? Siku burizat aljahimu liman yara, siku ambayo nini? Aljahim, Jahannam itapodhihirishwa kwa mwenye kuona. Yani kwa mwenye kuona, man hapa tufidu alumuma, yani kwa kila mmoja, akiwa mumin akiwa kafir. Kwa mumin akaona ile akashtuka kidogo, lakini baadaye akasema la, wewe uko katika amani na salama. Ataona rehema kubwa ya Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kwamba amemwepusha na kule. Ama alkafir kitisho kitazidi juu yake. Waburizat aljahimu liman yara, siku hiyo ataona. Yauma yatadhakaru insanu ma saa waburizat aljahimu liman yara fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo yanaona kila kitu. Siku hiyo itafanya macho yako makali zaidi. Wewe ulikuwa unavaa namba 2 namba 3 ya miwani la, yale macho yatarejeshwa tena, yatarekebishwa, yarudi na powerful kama mwanzo, kama hadid. Yahud, yani inapiga pale anapotaka, ikawa anaona kwa usafi kabisa. Fabasaruka alyawma hadid. Wakati gani atapokumbuka mambo yote? Pale atapokaa akasoma kitabu chake, pale atapokaa akachukua kitabu chake akisoma. Indama yaqra suhufa amali, kurasa za nini, za amali zake alizofanya. Yatadhakkar kulli shay ahsahu Allah wa nasuh, au sio? Ahsahu Allah, Mwenyezi Mungu ameandika kabisa, lakini waona su wamesahau mambo yao. Mwenyezi Mungu ihsa bi maana ameandika na kudawiniwa kwa zote details zote bitafsil, kwa ukamilifu kabisa, hakijaachwa kitu hata kidogo. Kama sema la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tunasema kuandika tu kitu hivi hivi na kuandika kwa urefu, kwa uwazi kabisa na kuchambua chambua kila kitu ndio ihsa. Ahsahu Allah, Mwenyezi Mungu amechambua kila kitu na kila moja na amali zake na kila kitu na thawabu zake ngapi na kila kitu. Naam, ahsahu Allah. Ama wao nasu mesahau. Ataambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako inakutosha hicho. Ukisoma mwenyewe utaona na utasema kweli, I agree. Utatia sahihi kweli, hayo yote nimeyafanya mie, hamna kukataa, la ila hili sijafanya mie, hakuna kila kitu. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, katika sura Al Imran. Yauma tajidu kullu nafsin, kila nafsi itaona nini? Kullu ma amilat min khairin muhdara, kila alofanya khairi yatahudhurishwa katika kitabu chake kimo. Wama amilat min su, kama nataona alofanya maovu. Tawaddu anna bainaha wa bainahu anna bainaha wa bainahu amadun ba'id, amadan ba'ida, anatamani yeye na amali zake mbovu mbali sana baina yao. La, zimekuganda tena kwenye kitabu chako. Na hii ndio tahdhiri inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa yuhadhiru Allahu nafsa, kwa nafsi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu anamhadhirisha binadamu. Katika Al Imran tukisoma hizi aya tunaona namna gani imefika hadi kwamba Mwenyezi Mungu anakuhadharisha. Naam, binadamu anafanya mambo tu na huku kila kitu kinaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kila kitu malaika wawili wanaandika kila kitu. Kwa hivyo tunaposoma katika aya hii, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo nafsi itakuwa nini, itakuta mema iliyofanya yote yamehudhurishwa, muhdara.
Wama amilat min su, na pia ubaya uliofanya aliofanya. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu, atatamani nini? Atapenda nafsi lau nini ingelikuwapo masafa marefu, amadan baida, ingekuwa masafa marefu baina yake na amali zake. Wayuhadhirukum Allahu nafsah, na Allah mwenyewe anakuhadharisheni naye. Kwa hivyo yuhadhirukum Allahu nafsahu, Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni naye, mnanijua mimi mkija kwangu jikingeni kabisa, ittaqullah, ittaqun nar, ittaqu, mche Mwenyezi Mungu, uche moto, uche. Maanake ukipambana na Mwenyezi Mungu hapo na kisha kupa hadhari na ukafanya maasi, hapo usijijute wala usilaumu ile nafsi yako. Na hayo yote inafanya kwa sababu Allahu raufun bil ibad, Mwenyezi Mungu rauf, mwenye rafa, mpole, bil ibad, kwa waja wake. Kwa hivyo hapa utaona kwamba faidha jaat tammatul kubra yawma yatadhakkaru insanu ma saa wa burizat aljahimu, atakumbuka binadamu kila alichokifanya, na jahannam jahim itadhihirishwa. Ibraz bimaana nini? Toa tuoneshe, Ibraz wa buriza, itasogezwa karibu. Kule tunasoma nini? Wa idha aljahimu su'irat, katika sura inayofuatia tu baada yake, baada nazaat abasa inakuja takwir, idha shamsu kuwirat wa idha aljahimu su'irat, na jahimu utupukokwa moto ukali kabisa. Wa idha aljannatu uzlifat, uzlifat burizat, wa burizat, takriban zote kusogezwa na kuhudhurishwa mbele ya macho, ndio maana yake wa idha aljannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Nafsi hapo wakipofika wakati huo, pepo hiyo mbele yako, moto wapo, basi nafsi itakumbuka kila kitu. Alimat nafsun ma ahdarat, aliyohudhurisha mbele ya wakati ule kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hisabu. Naam. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, sura inayofuatia Infitar, idha samaa infatarat, sio? Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, itajua nafsi iliyotanguliza na iliyoacha baadaye. Waburizat aljahimu liman yara, liman yara, kila mmoja ataona. Waislamu wataona, naam. Waumini wanakwenda peponi wataona, alkullu wataona wote. Alkullu la yuridu an yara, hata waumini hawataki waone, wale makafiri ndo kabisa, lakini itasogezwa ili waone watu wa motoni wapate kushtuka na kuogopa zaidi. Soma katika Al-Araf, soma katika Araf utizame, wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabi nar, wanaopelekwa macho yao yakageuzwa kwenda upande wa ashabu nar, qalu la tajalna maa alqaumi dhalimin, ya Rab, usitujalie miongoni mwa kaumu ya madhalimu hao. Naam. Kwa hivyo waburizat jahimu liman yara, siku hiyo vitu hivi vitaonekana. Inapokuja tamatu kubra, kwanza binadamu atakumbuka yote, atapewa kitabu chake, hawezi kukataa chochote katika amali aliyofanya. Halafu kisha utaonyeshwa moto, utaonyeshwa pepo, kila kitu kitakuwa mbele ya amrul waqi. Hili jambo ndo lazima liwe hapo. Tena utizame, ndo kazi inapoanza. وبهذا نكتفي، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.